Kamwe ambaye ametoa ujumbe bwana kwa wachezaji. Tuanzie hapo.
Tunawaambia wachezaji hilo kwamba tarehe 19 mnakwenda kucheza dhidi ya Simba. Hakuna zawadi nyingine kwenye mchezo huu zaidi ya pointi 3. Yaani msiingie kwenye mihemko, sababu mara nyingi pressure kama hizi za nje ndio zinafanya wachezaji wanacheza nje au zaidi ya wanachojiandaa nacho kwa ajili ya kutaka kuprove. Hakuna kombe la dunia pale, hakuna kombe pale kubwa, ni mechi ya pointi 3 ndio furaha kubwa ya mashabiki. Hata mcheze vipi vizuri vipi, mpige visigino, mpige watu kanzu matobo, kama hamtapata alama tatu mashabiki hawata enjoy. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji wetu, mlivyojiandaa na focus ile ile kwenye mechi ya ligi ya KMC, tunataka focus ile ile kwenye kutafuta pointi 3. Tucheze mechi yetu vizuri with no pressure, kwa sababu awadi ni pointi 3. Tukifunga pointi 3 kwa goli moja tunasema sawa, alhamdulillah. Tukafunga point, tukapata goli mbili kwa pointi 3 ni sawa. Yaani hakuna pressure yoyote kwamba mchezo huu sasa ni mchezo wa fainali unaoamua ubingwa. Na ndio maana Yanga tumewaambia kwenye mentality hiyo, hatuendi na ile over excitement kwamba bwana dabi, hapana. Lakini kwetu Yanga focus iko pale pale, tunakwenda kutafuta alama tatu. End of the story.
Period. Kamaliza na ujumbe kwa wachezaji umefika. Nataka kuona pale sijui mtu kachezea mpira, sijui kichwa, sijui kimefanya nini, sijui umempiga mtu kanzu. Kikubwa point tatu, na mechi hii ni mechi ya kawaida kama mechi nyingine. Kuna namna Ally Kamwe ana hoja au ni kuififisha hii mechi kwa sababu wao sio wenyeji wa mchezo?
Nafikiri kwa sababu mwenyeji ni Simba Sports, yeye jukumu lake la kuongea ni kuongea zaidi na wachezaji wake ambao ndio wanaenda kutetea. Ana mamlaka ya kuongea, kutoa hamasa kwa mashabiki ama kuwaita watu kuja uwanjani. Ujumbe wake ni kwenda kwa wachezaji wa Young Africans na umejikita hapo kwamba hii ni mechi kama mechi nyingine za ligi, kwa sababu aim ni pointi 3 zilizopo ubaoni, na pengine wachezaji wawe comfortable kwamba Simba Sports siku za karibuni wamekuwa wakipata kichapo mfululizo, kwamba tusiwatolee macho ile kwamba this is derby and everything. Cha muhimu hasa Simba tumeshacheza nao mara tatu mfululizo tumewapiga, so ana hoja kwamba message yake ni kurudi kwenye kikosi chake, twendeni tukatafute alama tatu, hiyo kwa goli moja, kwa bao mbili, wherever.
Kuwapiga Simba mara mbili mara tatu ndio imefifisha ukubwa wa dabi.
Inawezekana mnyama ameshapoteza mara tatu mfululizo, kitu ambacho kwenye historia utani wao haijawahi kutokea. Imepunguza makali baina yao. Ndio maana unaweza kuona hata sasa hivi mtaani mashabiki wa Simba Sports wao ndo kama vile wanakuwa wana morali na muhemko mkubwa kwamba this derby, this time around tunabidi tushinde kwa sababu inatosha. So alama tatu kwa mnyama ina thamani zaidi, lakini kilicho na maana kubwa ni kukomesha uteja mbele ya mtani wake. Lakini kwa Yanga wameshakuwa kwenye comfort zone dhidi ya Simba Sports, tumeshampiga mara tatu mfululizo, pressure iko chini.
Siponi kama vile ameungana na Ally Kamwe. Na ujumbe ambao ameutoa kwa wachezaji anaona sawa tu kutokana na Simba hali yake ilivyo hivi sasa, ama kupoteza mechi takriban tatu kwa Yanga Afrika, kwa wanaona ni kama vile mechi imefifia hivi. Kwa hiyo kwa hali kusema vile ni kawaida.
Ni jambo la hovyo sana kuiona dabi ya Kariakoo ni mechi ya kawaida eti tu kwa sababu labda umemfunga mtani mfululizo au labda wewe sio mwenyeji wa hiyo mechi. Unaelewa? Bado dabi ya Kariakoo haipaswi kuwa mechi yenye umuhimu kwa mtu mmoja. Dabi ya Kariakoo ni urithi wa Watanzania. Dabi ya Kariakoo ni mechi peke yake ambayo inasema kila kitu kuhusiana na nchi yetu, inasema kila kitu kuhusiana na utaifa wetu. Dabi ya Kariakoo ni fahari yetu. Kwa hiyo siku zote hii mechi inapofika, hii ni mechi special na kila mtu anapaswa kuizungumza kwa umaalumu wake. Haijalishi wewe mechi ni mwenyeji au ni mgeni. Hii ni mechi ya kwetu. Unaelewa? Hii ni mechi ambayo kwa sasa nafikiri Afrika Mashariki na Kati hapa hakuna mechi inayobeba ukubwa na hadhi kama mechi ya dabi ya Kariakoo.
Kusini kote mwa jangwa la Sahara.
Hiyo mechi haipo. Unaelewa? Utakwenda Kenya namna ambavyo dabi yao ilivyokuwa imefifia kwa hivi sasa na mpira wao unapepesuka. Si ndio? Lakini sisi mpira wetu umeendelea kuwa juu kwa sababu ya umaalumu wa hii mechi ya dabi ya Kariakoo. Mimi sasa hivi nina marafiki kama wanne Ndio, kutoka Ivory Coast, kutoka Morocco, kutoka Ghana, kutoka South Africa, si ndio? Wanajiandaa kuja kuitazama dabi ya Kariakoo, si ndio? Dabi ambayo imesheheni wachezaji masuperstar, wachezaji ambao ikija kwenye kalenda ya FIFA kama hivi, wachezaji wanaitwa kwenye mataifa yao na wanaenda kucheza mechi za mataifa ya kwao, si umeelewa? Kwa hiyo bado ni mechi maalum sana. Unajua mimi ndio maana sometimes nasema kuna nyakati lazima tuweke tofauti zetu pembeni kwa ajili ya maslahi ya pamoja, si ndio? Hata Hispania, El Clasico, Real Madrid na Barcelona wanazo tofauti za kwao, lakini ziko nyakati ambazo tofauti za kwao wanaziweka pembeni kwa maslahi mapana ya umaalumu wa El Clasico, mechi ya Real Madrid dhidi ya FC Barcelona, si ndio? Tunapaswa pia kufanya hivyo kwa mechi ya Kariakoo. Mechi ya Kariakoo dabi haiwezi tu kuwa ni kama mechi nyingine, yaani hiyo haiwezekani.
Abisai, kama sababu alianza vizuri hapo MC Paul aliposema kuhusiana na kile alichokisema Ally Kamwe, Yanga wameshinda mara tatu mfululizo.
MC Paul.
Huo ubora ambao wao Yanga wanauona kwao, wanaona haupo Simba kwa sasa. Labda ndo maana anafika kusema ni mechi ya kawaida kama ndo timu nyingine, kwa sababu hawamuoni mpinzani kwa sasa kwenye ligi.
Mimi nadhani kwa mtazamo lakini wa kwangu mimi, nadhani interpretation au niseme maana kama imeenda tofauti. Yaani tulivyoipokea kwa Ally. Ally amemaanisha hivi, yeye anaongea na wachezaji wa Yanga yake kuwaambia hivi, wasiende na pressure kwenye game, wasiende na matokeo mfukoni, waicheze ile mechi kwa userious ule ule wa kutaka alama tatu kama walivyotumia userious dhidi ya KMC, ili waweze kushinda. Lakini wasiende kwa kuvimba kichwa, wasiende kwa kumchukulia mtani tumeshamfunga mara tatu basi tukacheze naye kawaida. Umeelewa? Kwa neno kawaida kalitumia mara mbili. Kawaida kuonyesha ni mchezo wa ligi kuu kweli kama mwingine, una alama tatu tu. Ndio maana akawaambia hata mcheze pale hamna zawadi nyingine, ile mechi sio kombe la dunia. Kwa hiyo amewatuliza pressure, amewataka wasijiamini, nilivyomuelewa. Lakini kuna kitu Wilson ameongea ambacho nimeona pia nikiweke maneno. Amesema mechi ya dabi ni kubwa. Mimi siwezi kuvuta hiyo wala kufuta. Iko hivyo, si ndio? Lakini kama tutakubaliana, moja ya sababu kubwa ya kunogesha dabi ni competition, upinzani. Umeelewa? Kama dabi itakosa upinzani, manake hata ile hadhi yake itapungua. Umeelewa? Upinzani ni nini? Sio timu moja ishinde mara nyingi zaidi kwa muda fulani kuliko mwenzake. Wale wengine wale wanaopoteza itafika tu na wenyewe wataona tumezoea kupata dhidi ya fulani, tumezoea hizi kero, wataichukulia na wenyewe kipigo cha kawaida. What I want to say ni kwamba kama Simba ataendelea kuwa anapoteza tu dabi yetu wa Tanzania, kuna uwezekano kwa hoja ya mvuto wa upinzani ukapungua. Ukiangalia michezo 10 iliyopita ya dabi, kuna michezo yote ya ligi kuu, ngao ya jamii, sijui wapi, Simba amefungwa mara 5, ameshinda mara 2, amesare 3. Umeelewa? Na tatu zake kwenye zile 5 alizofungwa, 3 ni mfululizo. Kunakuwa kuna vitu viwili. Wao wazidi kuiogopa Yanga kadri wanavyokutana kwa sababu washafungwa mara 3, au Yanga aanze kupoteza ile touch kwamba anaenda kushindana kwa sababu anaona anashinda. Kwa hiyo dabi inaweza ikapoteza mvuto kama kila siku mmoja anafungwa. Sasa Kenya ilikuwa miongoni mwa ligi ambayo ina dabi kubwa.
ndio
Gor Mahia na FC Leopard, dabi ya mashemeji. Lakini kwenye michezo 10 iliyopita Gor Mahia ameshinda 6, amefungwa moja tu, amesare 3. Kenya wenyewe wameanza kupoteza touch ya ile dabi yao. Sasa ndo nikasema kwamba Simba akiendelea kupoteza, mvuto wa dabi wa kiushindani wa uwanjani wa kupata matokeo utapungua. Umeelewa? Watu wataanza kuacha kwenda wengi uwanjani wakijua kuna uwezekano Simba ikafungwa tena, wale wa Simba sasa.
Ndio maana nilikuwa nataka kurudi hapo.
Na wale wa Yanga, na wale wa Yanga nao watajua tunaenda kumpiga huyu.
Ndio maana nitaka kurudi hapo.
Tunaweza wakaanza kupungua.
Kwenye hiyo ladha tunaizungumza ya dabi.
Na labda timu A kupoteza, timu B ikawa inashinda sana, itapelekea mpaka mashabiki kupungua.
Ndio Kenya wanachofanya.
Yaani mashabiki wa Simba kwamba mtu ataacha kuipa ile ladha ya dabi kwa sababu tu ya timu yake inafungwa.
Kabisa, yani uko sahihi. Na katika kumaliza sasa, ili kuonesha mfano kwamba ule ushindani wa uwanjani ambao unaakisi matokeo, sio ushindani afu basi, ushindani unaoakisi matokeo ya kuvutana ndiye ambao unaongeza nyama ya utamu kwenye dabi. Ni miaka ambayo tukihama hapa nje, tukienda ligi kuu England ambayo tunaifuatilia sana, ilifika time Arsenal na Manchester United sio dabi, lakini ilikuwa mechi ambayo ina fight na passion na everything, watu kwa tunatamani kuisubiri tuione. Ikatoka hiyo ikawa kuna dabi ya Manchester United na Manchester City. Kuna time City hakuwa huyu wa leo, wao walikuwa wakikutana ni dabi, watu wanapeana vigingi, tacklings na nini, lakini kuna time walikuwa wanashinda United, ile ladha ikawa pungua mpaka walipokuja kuiamsha wakina Pep Guardiola na Jose Mourinho. Tena wakati nakaribia kuslip, Liverpool akapita dhidi ya Manchester City kuelekea kwenye ubingwa, ikaonekana ni rivalry kali zaidi. Kwa nini? City atashinda Etihad, ataenda atapigwa Anfield. Kesho Liverpool atakuja kushinda Anfield, City ataenda, I mean Etihad, City ataenda kushinda Anfield. Watadraw huku, watachukua hiki, unaelewa? Na the same. Kwa hiyo that was my point kwamba lazima tuone ushindani wa matokeo kwanza wa kucheza ambao unaakisi timu fulani kupata matokeo ya kubishana, ya kupinzana. Ndo dabi na noga.
Okay. Ulikuwa unasema?
Unaona kama MC Paul atakuongeza neno. Unataka kusema nini?
Anataka kuongezea kitu.
Yani kwenye uhasimu lazima kuwe na piga ni kupige. Kupokea vipigo kwa upande mmoja tu peke yake hakuwezi kuendelea kutia ladha ya ushindani. Mashabiki wa Simba hawezi wakapotea kutokana na kufungwa mfululizo, lakini ile jeuri yao ya kutamani kuzungumzia mpira vijiweni, kwenye vyombo vya usafiri, taratibu taratibu inaweza ikashuka, kwa sababu wanajua kila inapokuja hoja ya mpira wa miguu tutaenda kuzodolewa, kitu ambacho ladha ya dabi haitaki. Dabi walau umepigwa mara mbili na wewe una sababu ya kwenda kumdonyoa mwenzio walau kwa kipigo. So hii ni assignment kwa wao wenyewe Simba Sports kwa ajili ya kulinda hadhi ya klabu, kwa ajili ya kwenda kuiburudisha mioyo ya mashabiki wao ambao wamekuwa wanyonge, sio tu kushindwa kuchukua makombe, lakini pia kukosolewa adabu na mtani wao wa jadi kila wanapokutana, kitu ambacho kinaleta unyonge mkubwa, kwa sababu mara nyingi kwenye vijiwe vyetu huwa hatujadili makombe, tunajadili tu ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na nikikutana na mtani nitamshikisha adabu wapi. This time around Young Africans wanaenda kwenye hii mechi wanajeulio kwamba Simba tumemweka kiganjani hafurukuti.
Sasa mimi.